Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine katika Sauti ya Kijana Mkristo. Mimi ni mchungaji James Lubadanja na ninamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kutumika na tumikia kanisa, lakini pia nchi au jamii kwa ujumla. Nimshukuru Mungu katika kipindi chetu hiki leo kuna mgeni ambaye tuko naye, ndugu Hongoli, ni kijana kabisa, na nikukaribishe Hongoli katika mazungumzo yetu. Unanifahamu sasa, ili wasikilizaji wetu wakufahamu, nikuombe ujitambulishe, jina lako, unafanya nini, na labda tuambie masomo ambayo umesoma. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Harizoni Justin Hongoli na umri wa miaka 24. Nimehitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika taasisi ya Bachelor of Science in Microbiology, ambao kwa kawaida au kwa lugha nyepesi tunaita elimu ya viumbe visivyoonekana kwa macho ambavyo hadi uvione unahitaji microscope. Kwa hiyo microbiolojia imetoka kwenye neno microscope, ni kile kifaa ambacho tunatumia kuangalia.
Okay.
Kwa hiyo ni elimu ambayo inalenga moja kwa moja kumwandaa mwanafunzi kwa ajili ya tafiti za magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo unaenda kusoma viumbe hivyo kwamba kuna mazingira mengi unaenda kupitia kuanzia kwenye afya ya binadamu, mifugo na hata mimea. Kwa hiyo ni muhitimu wa taasisi hiyo ambao jina lake kabisa ni Microbiology General.
Hongoli, hiyo kozi ambayo umefanya kwa muda gani?
Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatolewa kwa miaka 3. Kwa hiyo nimeanza mwaka 2020, mwaka 2023 nimehitimisha.
Okay.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Na hii kozi ambayo umeisoma ndicho unacho practice sasa?
Hapana.
Okay. Sawa, basi tutasikia. Mpendwa msikilizaji, kuwa na kijana huyu tukiwa tunazungumza, ameweza kutamani kuzungumza na vijana wengine. Basi ndugu Hongoli, kwa utambulisho wako huo ni kushukuru. Labda tunapoendelea nikuulize, wewe ni Mkristo au ni mtu wa namna gani? Nitafurahi kusikia wewe ni nani in terms of faith.
Mimi ni Mkristo.
Okay.
Ndio.
Unakwenda kanisani?
Ndio, naenda kanisani.
Okay. Je, msingi huo wa Kikristo umeutoa wapi? Je, umezaliwa katika familia ya Kikristo au imani ya Kikristo umeikuta mahali ukiwa mtu mzima ndo ukajiunga katika dini ya Kikristo?
Msingi wa Kikristo, nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Kwa ni msingi ambao nimeukuta toka kwa wazazi wangu.
Ndio.
Nikalelewa kwa msingi huo na nimefundishwa misingi kadhaa tangu nikiwa mdogo hadi nafikia hapa. Kwa hiyo ni msingi ambao nimeutoa kwa wazazi wangu hadi sasa hivi kwamba mimi ni Mkristo, lakini kuna Ukristo ambao naweza nikausema wa sasa na huo wa zamani, kwamba mimi nilizaliwa kwenye Ukristo ambao niliukuta kwa wazazi wangu.
Okay. Basi hapo ni pazuri sana. Labda tuweke kidogo mzizi hapo. Mimi kama mchungaji ninajua kuna zile hatua za kiimani mtu anapomwamini Yesu, kama ambavyo nilikuuliza mwanzoni. Je, kuzaliwa katika imani ya Kikristo au ulikuja kumpokea? Sasa umesema ulizaliwa katika imani ya Kikristo na wazazi wakajitahidi kukulea katika imani ya Kikristo. Je, safari yako ya imani uliendelea na Ukristo imani sahihi au ile kumpenda Mungu katika maisha yako, au kuna mahali ulidivert ukaacha imani hii?
Ukweli ni kwamba wazazi wangu ndio walijitahidi. Mama yangu naweza nikasema kwamba alikuwa ni mtu wa kanisani sana, hata baba alikuwa anatupa msukumo wa kwenda ibadani. Lakini baada ya kuingia kidato cha kwanza nilienda vizuri na Ukristo, lakini katikati hapo nilihama mstari, Ukristo niliuacha
Hapo katikati ni wapi?
nikiwa kidato cha pili.
Okay.
Baada ya kufika kidato cha pili hapo nilipishana na Ukristo. Nadhani na hapo ndo kama ni gari lilienda polini kuanzia hapo.
Okay. Kama kijana ambaye unasema ulizaliwa katika imani ya Kikristo na ulipoanza form 1 ukaanza vizuri, lakini form 2 kidato cha pili mambo yakaenda kombo. Maisha ya kidato cha pili labda mpaka ulivyoendelea, hayo maisha ya tuite kuiacha imani ya Kikristo, unaweza ukatueleza yalikuwa maisha ya namna gani? Kwa sababu wako vijana kama wewe waliingia form 1 wakiwa na Yesu au wakiwa na imani thabiti katika Mungu na baadaye waliacha. Hebu ujaribu kusema maisha uliyoyaishi hapo yalikuwa ya namna gani?
Kimsingi nimesoma shule ya msingi nikiwa natokea nyumbani.
Ndio.
Kwa wakati naingia form 1 ndio ilikuwa kipindi na mara ya kwanza naenda kukaa mazingira ambayo wazazi hawaniangalii.
Okay.
Ndio niliingia kwenye mazingira ambayo mimi naanza kujiunga. Ndio kuna walimu, lakini bado naweza nikawa na maamuzi ambayo mzazi hawezi kushtuka.
Mm.
Nilifika form 1 ndio naenda kukutana na marafiki wapya, watu wapya ambao tofauti na kule kwetu kijijini. Nilifika shule ya bweni, nikakutana na watu wapya.
Mm.
Zaidi nilienda kukaa kwenye bweni ambalo likawa lina watu wazima pa kidogo, kwamba ambao kidato cha 3, cha 4, cha 5 hadi cha 6.
Mhm.
Kwa hiyo nilifika mazingira ambayo yana watu wazima.
Ndio.
Na sikutarajia kwamba kuna siku nitauacha Ukristo, lakini nilijikuta nipo kwenye mfumo ambao ni nje ya Ukristo.
Mhm. Mm.
Nilipofika form 1 tu, nilifika eneo ambalo lina watu, nilikutana na matusi.
Ndio.
Kwa hiyo faili la kwanza linaingia kichwani ilikuwa ni shule ya matusi, kwa sababu nilifika pale ndio utaratibu, ndio fashion.
Oh. Matusi.
Kwamba matusi ni sehemu ya maisha ya shule. Kwa pale ili niwe mjanja inabidi kidogo niwe na viunganishi.
Mm. Mhm.
Kule tulikuwa hatuiti matusi, tunaita viunganishi.
Yaani term nzuri inayojulikana ni viunganishi. Kwa hivyo unamtukana mtu, yani hapo yani hauonekani kama umemtukana, lakini ni ile kusema aise mwanangu ameunganisha po.
Kwa mimi nikimuita kwamba huyu anaitwa James, nikikuita James hapana, lazima nikutafutie tusi moja ambalo litatumika kwamba kidogo na ule anayeitwa hashtuki.
Kwa mfano.
Tulia.
Sawa.
Kwa hiyo nilifika kwa mfumo huo.
Ndio.
Nafika bahati nzuri, bahati mbaya tena nafika na ni shule ilikuwa ya wavulana pekee yetu.
Mm.
Kwa hiyo nilifika nikakuta kuna mazingira ya kaka zetu wale wakubwa.
Ndio.
Wale kaka zetu wakubwa walifika pale, wenzetu walikuwa wameshanunua simu, ingawa mazingira ya shule yalikuwa yanakatazwa kwamba simu hairuhusiwi, ila niliwakuta tayari wanamiliki simu.
Mm.
Na usiku tupo kidato cha kwanza tunaelekea cha pili, wenzetu wale walikuwa na geng ambao ukienda watakuwa na tuvifurushi twao, watadownload picha pale. Usiku kunakuwa kama kuna sinema pale.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ukienda unaona kuna muunganiko, watu wameshusha neti zao wamekaa, kijiwe kimekusanyika pale, mnaangalia picha za uchi kidogo, ndio mnaenda kulala.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa wale mazingira yalianza kunitoa taratibu.
Kwa hivyo kuna viunganishi, matusi, sawa. Alafu kitu cha pili kuna picha za ngono, za uchi, pornography.
Ndio.
Hiyo ni faili la pili.
Faili la pili linaingia hilo.
Ndio.
Nikiwa form hapo nipo form 1 naelekea form 2.
Mm.
Bado tunaendelea hivyo, tukikutana tena na marafiki.
Mhm.
Ndio nikakutana na marafiki ambao wengine hawana msingi wa Ukristo nyumbani, ndio wamekuja boarding.
Ndio.
Kwa hiyo Kweli ule neno msalaba kwetu likawa upuuzi. Kwa hiyo nilivyokutana na wale marafiki tukawa mbali kabisa na kanisa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo nilikuwa ni mshiriki mzuri sana wa shughuli za UKWATA nini, ila nilikuwa baada ya hapo taratibu nikaanza kutoka na vipaumbele vyangu vikabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo hadi nasogea form 2 tena. Nafika form 2 ndio bale inaanza. Kuna mambo mengi yanaingia tena hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa pale yakaibuka tena. Kule kumbuka mna picha za ngono. Huku mnaingia form 2.
Kuna picha za ngono halafu kuna matusi.
Matusi ndio.
Ndio.
Mnafika form 2 mnakutana na kaka zenu pale. Stories zinazokuja I say kujichua. Mnasema yes, kumbe kuna idea nyingine ipo hapa.
Unaposema kujichua ni neno ambalo linajulikana ni masturbation.
Masturbation au kwa lugha nyepesi wanaita punyeto.
Punyeto.
Ndio.
Okay.
Eko
Hilo ni faili la tatu.
tatu hilo linafika hapo.
Ndio.
Kwa naendelea na shule. Wakati naendelea na shule hivyo bado nasonga form 2 hiyo. Hilo faili limeingia.
Ndio.
Na baadaye inaingia hapo, na kila mmoja ni kiu yake kwamba lazima awe na girlfriend. Kwamba sio girlfriend yule wa tia maji tia maji, girlfriend inayotajwa sio ya urafiki wa mvulana na msichana, ni girlfriend ya ngono. Kwa hiyo kiu, kumbuka huku una faili la picha za ngono.
Okay.
Pili una masturbation.
Viunganishi, faili la ngono, nini master, punyeto, alafu kuna faili jingine linakuja la mahusiano ya ngono. La nne hilo sasa.
Ile linaingia la nne.
Ndio.
Picha nyingine linaingia tena hapo. Yo, nilikuwa nimezaliwa kwenye msingi ambao mamangu alikuwa ananifundisha sana kuimba nyimbo za vitabuni. Kule kwetu kulikuwa kuna kitabu kinaitwa Mwimbieni Bwana.
Ndio.
Mamangu alikuwa amenifundisha.
Mpaka leo kipo.
Kwa sasa hivi ni tumwabudu Mungu.
Tumwabudu Mungu, ndio, ndio, ndio.
Ndio. Ilikuwa ni Mwimbieni. Sasa
Inaonekana sasa ni kijana ambaye unajua mambo sawa, ndio.
Sasa mama alikuwa ananifundisha sana kuimba zile nyimbo kwa sababu mimi ni mzaliwa wa mwisho, kwamba ni last born. Kwa hiyo pale nyumbani kulikuwa hakuna mtoto mdogo.
Ndio.
Na kama kawaida nilikuwa mtoto wa mama. Kwa mama jioni ile anakaa ananifundisha kuimba nyimbo za vitabuni kwamba hii sauti yake ipo, hii ipo, sauti yake ipo hivi. Nilipofika sekondari kumbe nikajua kumbe hizi nyimbo za vitabuni ni kwa ajili ya wazee. Sisi kwetu kuna Diamond kule kwa ajili yetu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimejifunza tena hapo saa zile nyimbo nikaziweka zote pembeni. Pata mzigo wa 5 hapo.
Kwamba sijui kijito cha kikasahaulika, ikaanza
Mdogo mdogo hapo.
mdogo mdogo wa kina Diamond na wengine.
Kwa alikuja pale sasa nikawa influencer wa maisha yangu sasa, kwamba wasanii sasa nikawa ni mtu ambaye nipo nao karibu. Kwa hiyo na kati ya picha ambayo inaweza ikawa inachangia kuharibu future ya mtu, ukienda kwenye kufuatilia wasanii, wasanii wanachokionyesha huenda wengi hawakiishi.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yetu, kwa maisha yangu mimi yakaanza kutoka kwenye huo mstari hadi nafika form 3.
Ndio.
Muda huo bahati mbaya nilikuwa mzito kuongea.
Okay.
Nilikuwa natamani mahusiano ila siwezi
Mahusiano kwa kina dada sasa.
kwamba nasema
Una uzito wa maana ya kutongoza au kufuatilia mzigo?
mzigo niliokuwa nao kwamba mimi nilikuwa siwezi kutongoza. Kwa hiyo hata wakija, kulikuwa kuna kipindi kwamba shule walikuwa wanakuja shule za wavulana wanachukua mabinti wanawaleta siku za sherehe pale. Kwa hata mimi ule ujasiri wa kuchukua namba yangu wa kuipeleka nilikuwa sina.
Kuna mahali ambapo tunaweza kufanana. Hatutafanana kwenye punyeto, kwenye viunganishi, kwenye pornography, lakini kwenye eneo la kumfuatilia msichana, hata mimi nilikuwa mzito. Mimi nilichofanya niliandika kabarua nikampa rafiki yangu akapeleke. Sasa hapo ni story ambayo tunaweza tukaambizana na watazamaji siku nyingine. Kwa hivyo ndio, baada ya kuwa na huo uzito ilikuwaje? Je, uliendelea na ulifanikiwa kuingia kwenye mahusiano?
Kwa kweli kwa mwaka ule nilifanikiwa kuingia kwenye mahusiano nikiwa form 3.
Yale mahusiano sema nayo yalikuwa mahusiano ya upepo, yani nasema ya kimbunga.
Ndio.
Yalikuja wakati narudi nyumbani ndo naenda kuhusiana naye, ndo anatoka Njombe anakuja Dar es Salaam.
Aha.
Kwa yalidumu kwa muda mchache sana, kama ni tukisema ni miezi hata mwaka ya kumaliza. Kwa hiyo yakawa yamepotea.
Ndio.
Kwa baada ya hapo ikawa ni mwendelezo. Kumbuka hapo naingia kidato cha 4, kwa ikawa weka tuweke kwamba kila siku kwamba yani maisha yangu yakawa yamehama kwa mstari huo. Kwa hata namaliza kidato cha 4 sikuwa na mpango tena na Ukristo. Kanisani ilikuwa ni ratiba ambayo labda mama atasema uende, ila sikuwa na mpango kwamba nitaendelea kuwa na kiu tena ya Ukristo, na ni Ukristo nilikuwa nimeweka mbali kabisa na mimi.
Hongoli kidogo hapo ili twende vizuri. Ukiwa unamaliza form 4 kulikuwa na mafaili mangapi unayo? Maana kumbuka mwanzoni faili la viunganishi ambayo ni matusi, faili la pili ikawa ni punyeto,
Pornografia ndio
pornography, alafu faili la tatu ikawa ni punyeto la tatu, faili la nne ikawa ni mahusiano.
la tatu.
Hilo ni faili la nne. Je, kuna
La tano ni mziki hapo sasa umenikaa ukawa umekaa kichwani.
mziki? Ndio.
Hapo ni faili ya sema ile halikunikaa kwa sababu ukienda mambo mengine yalikuwa ya kawaida ambao karibia vijana wengi kwamba haya mpira nini yalikuwa ni sehemu ya maisha ya shule. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kwa hiyo ukienda tabia nyingi mbaya mbaya nikawa nimejifunza hapo.
Ndio.
Kwa nikiwa nakumbuka nikiwa kidato cha 4 hadi kwa mganga tushaienda. Kwa mganga tushaenda.
Mganga, unajua Kiswahili neno mganga, pale ukienda dispensary yetu hapa chuo kikuu kuna mganga.
Sio mganga huyu.
Hebu elezea hiyo mganga inamaanisha.
Kwa kitaalamu anaitwa mganga wa jadi.
Aha, okay. Ndio.
Katika moja na mbili kwamba nakumbuka tukiwa kidato cha 4 mimi nilikuwa na simu na rafiki yangu alikuwa na simu. Na juu yangu ni tukiwa kidato cha tatu, no, kidato cha tatu.
Kidato cha nne. Okay.
Sasa juu yangu alikuwa analala kaka mmoja alikuwa ni kidato cha 6 mbabe. Kwa hiyo usiku alikuwa ni mtu wa pombe sana.
Ndio.
Usiku siku hiyo nilikuwa naangalia movie kwenye VITel vile vidogo, nikakiweka kwenye foronya. Asubuhi naamka naona foronya limechanwa. Tukapata wale wazo kishule shule, akasema twende kwa mganga sehemu fulani huko anafanya hayo mambo kwamba hii simu itarudi.
Okay.
Kwa tukachukua na mimi na rafiki, ziliibiwa simu mbili, tukatoka sisi wawili tukaenda kwa mganga.
Ndio.
Ingawa tulitumia muda mrefu, nakumbuka kutoka saa 2 hivi hadi saa 8 tulikuwa hatujafika.
Mkitembea au mkifanya?
Tukitembea tulikuwa tunapotea njia, tulikuwa hatukufahamu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tulienda kule, mganga akatusikiliza, sijui alituona ni wajinga maana
Ndio.
hayo akaambia nyie bwana nendeni, hiyo simu itaonekana. Kaambia malipo shilingi ngapi? Akaambia mkirudi mtalipa 200. Tukasema tukarudi. Mwenzangu ile simu haikuonekana.
Ndio.
Sasa mimi simu yangu bahati mbaya ilikuwa ina password 8. Kwa hiyo aliyeichukua ile simu alikaa akaona kila akijaribu kuireset anashindwa. Baadaye akarudi, ni mbabe. Alikuja akanambia, aisee, kuna simu inauzwa mtaa fulani huko. Sasa ile simu nimeiangalia kama ni ya kwako. Kwa hiyo leta 10,000 nikuuzie ile simu. Kwa hiyo niliibiwa simu na mwizi akaja akaniuzia ile simu yeye mwenyewe, nikalipia tena.
Ndio.
Kwa baada ya hapo
Mjanja akakutana na wajanja.
kwa mganga akawa ametuza kwa sababu simu haikurudi, kwa yule mwenzangu haikurudi, hata kwangu ilirudi ni mwezi tu alishindwa kutoa password, ila vitu vingine aliviuza kwa kama memory card, betri aliuza, akarudisha simu pekee. Kaendelea na maisha. Kwa wakati natoka pale, kwa hiyo unaweza kufahamu kwamba na hiyo mizigo yote, afu kumbuka hapo bado ni kijana, bado bale haijaniachia.
Ndio.
Kwa hapo ukichanganya na vitu kiburi, mambo mengi yakawa yameshazaliwa.
Ndio.
Na bahati mbaya pia sisi nilikuwa nimezaliwa kwenye Ukristo, Ukristo ule wa kurithi.
Ndio. Sio ule wa kwamba wewe mwenyewe umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Nilikuwa hapana, nilikuwa nimezaliwa kwenye Ukristo ambao kwamba mimi Nasikia nilibatizwa, nakuja nikasema nikathibitisha ubatizo wangu kwa ubarikio, sisi tunaita kipaimara.
Ndio. Mhm.
Kwa nilikuwa nao huo, na baada hapo nikawa najihisi kwamba mimi ni Mkristo Mluteri.
Mhm. Mm.
Mimi ni Mkristo. Basi ndio Ukristo ulikuwa umebaki.
Mm.
Kwa mbele za watu wakinitazama, naona kijana smart huyu anajitahidi sana darasani, lakini ndani nilikuwa na hayo mafaili.
Ndio. Oh yeah. Na faili jingine la tano au la sita limeongezeka la kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu Mkristo ambaye anamtumainia Mungu kikweli kweli tunaaswa. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, lakini wewe ukakimbilia kutafuta msaada kwa mwanadamu. Kwa hiyo faili jingine hilo. Hey, ni kijana ambaye kutoka form 1 kwenda form 4 ana mafaili ya kutosha. Najua vijana wengi unaweza ukaanza na wewe kuhesabu faili ambalo umeweka au mafaili ambayo umeweka. Ndio, baada ya form 4.
Baada ya form 4 nilitoka nikarudi nyumbani. Na kumbuka wakati hapo nachagua shule za kwenda form 5.
Ndio.
Nilichagua shule nyingi. Kwanza mimi faili la muziki lilikuwa linaniendesha sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani, nimesoma single school, natamani nikasome shule zenye wavulana na wasichana. Sio kwamba na mpango mzuri kwamba nikajifunza, yani lile faili limekaa sawa, mafaili yangu yananiendesha kwamba
Kuna mengine yana graduate kwenda hatua nyingine.
kwa hata wakati naenda kwenye shule zangu nikachagua shule kwanza zipo kanda ya Pwani ambazo zitakuwa hapa mjini Morogoro, Pwani, Tanga. Nikasema yes, huko Kisarawe nilikuwa sijaifika, nikasema ile in case ni Dar es Salaam huko nikienda, afu nikawa ni mix huko vigodoro vitakuwa vingi sana.
Unamaanisha nini vigodoro?
Kwamba vile party za mtani za mziki zile nitazikuta huko.
Kijana aliyezaliwa kwenye Ukristo ana mafaili mengi. Hey, okay, ndio.
Kwa mpango pale nilienda nilichagua shule nyingi. Nakumbuka nilichagua ni Morogoro hapo. Shule nyingine niliyochagua Kisarawe nadhani. Kuna shule moja ya Tanga nilichagua. Kuna Bagamoyo nilisikia ile shule ina wavulana na wasichana alafu ina beach. Nikasema sasa mambo si ndio hayo.
Ndio.
Lakini Mungu anasema hakupi unacho, anakupa unachostahili.
Unachokitaka. Okay.
Wakati anatoka machaguo ya kwenda form 5, nilirudishwa Njombe nyumbani.
Ndio.
Nilirudishwa Njombe nyumbani. Sasa kwanza kitu ambacho kwa kinaniumiza ni kwa sipo tayari kusoma Njombe. Kwa hiyo nilikuwa sihitaji kusoma nyumbani, lakini nilirudishwa kule. Kwa hiyo nikawa nimeingiwa na uchungu. Faraja pekee iliyobaki ile shule ikawa ni mix, kwamba ina wavulana na wasichana. Nikasema yes, Mungu akunyime vyote.
Ndio. Kwa hivyo tuseme Mungu alikubakishia hilo faili liendelee au ni
Ndio wazo ndalo kuja kwamba ise kumbe bado kuna faraja.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo nilitoka pale nikiwa nimepangiwa PCB, nikasema ndio. Muda huo sikuwa na mpango sana, nilikuwa na mpango wa kwenda kusoma nini? Veterinary, kwamba nikasomea udaktari wa mifugo. Kwa nikasema PCB, ila sasa hapa kuna saizi wameleta mabinti, shule itaenda. Muda huo nilikuwa naangalia trend ya PCB kufeli kwao form 6, nikasema ila hawa ni single school wanafeli, hawana mambo yenu. Mimi nitafaulu kweli? Nikasema itafahamika. Nafika tena kule, bahati mbaya nakutana na shule yenyewe ina wanafunzi 18.
Oh, idadi yao.
18. Nikawa nimevunjwa tena moyo. Ukienda huko 18 ushangaa wawili tena wameokoka. Kwa unaona tena, unaona kama kuna namna napigwa vita.
Ndio.
Pia nilienda kule, ibada haikuwa kipaumbele changu. Nilienda, ukienda mazingira mapya shetani anakuwekea na watu wa kukutana nao. Kwa nienda nikakutana na company zile zile ambazo zinaweza zikanichukua, kwamba nikawa nimekutana na mazingira hayo hayo. Kwa ile shule ilikuwa Njombe, karibu na sehemu moja inaitwa Makambako. Kwa nilisoma pale kwa miezi 4, nilikuwa nimesha give up kwa sababu mazingira sikuyatarajia, nilikuwa nimeshazoea. Nilikuwa ni mkorofi, alafu nimezoea kukaa kwenye shule zenye wanafunzi wengi. Kwa hiyo nilifika pale shule ina wanafunzi wachache. Lile halikunibariki kwa sababu walimu wote walinifahamu. Kwa hiyo mimi na ukorofi wangu Nikashindwa na ile kiu tena, nasema ni mixer. Nilifika pale nikaona shule yenyewe wadada wenyewe hawasomeki, mazingira hayakunivutia.
Mhm.
Alafu na mdao nikawa nime give up kwanza kuhusu PCB, nikaona ni mzigo kwa mazingira tu niliona, nikaona yaliyopo siwezi nikafaulu kwa sababu ni shule ilikuwa inaanza. Kwa hiyo kwa kule jamani, naweza nikawa nimeishi miezi 4 ile shule, ila bado hata kanisani sikukufahamu.
Mm.
Na hata zile ibada za Jumapili walizokuwa wanafanya pale sikuwahi hudhuria.
Oh.
Nilitoka, ilikuwa 2018 mwezi wa 10, nikapata uhamisho.
Mhm. Mhm.
Nikahamia Mufindi tena ambako ni karibu nilikosoma O-level.
Olevo.
Kwa kule ndo nikaendelea na form 5 na form 6.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kule bahati nzuri ndio hivyo nikawa mzee wa michanganyo ibadani kidogo, ila bado lile tatizo langu bado halijapata kwamba bado ni mzito, kwamba kule nilijaribu kidogo, bado wakati najaribu mambo yanakaa ya seti kidogo ndio nahama.
Mhm. Ufumbuzi. Mm.
Kwa hiyo nilipofika tena huku ni shule ambayo ilikuwa form 5 na form 6 ni single school, ni single sex.
Mm.
Ila ukienda huku chini kuna wale watoto. Bahati nzuri, bahati mbaya nilifikia kule kwamba nizuia na kitu kimoja, kwa sababu nilifika pale mimi nilikuwa nimesoma fizikia.
Mhm.
Kwa hiyo nilihitaji kubadilisha niende kusoma jiografia. Kwa hiyo nilifika ikabidi niwe busy kwanza, niwakimbizie wenzangu.
Okay. Ndio.
Baadaye nafika ikabidi ni focus kwanza na shule.
Mm.
Pia narudi huku nje nikawa naona kuna zile habari za fimbo fimbo, sijui hawapea nini. Yale mambo mimi nilikuwa sijayazoea. Wenzangu waliokuwa wametoka shule za mchanganyiko walikuwa wanayaweza, mimi sikuyaweza kwa sababu mimi ya mambo ya kuaibishwa nilikuwa sitaki.
Mm. Mm.
Kwa lile jambo likaenda bado likanipita mbali.
Mhm.
Ila tukiwa pale shule, marafiki zangu tukiwa darasani majadiliano, nasema hii ni kipindi cha kupita tu, tutaenda chuo kikuu.
Ndio.
Chuo kikuu kwanza walimu walikuwa wanatuambia msihangaike na hawa hapa, wapo wa kwenu huko chuo kikuu. Kwa ile faraja, ile kiu yangu iliyokuwa ndani yangu iliambiwa faraja nitaipata wapi?
Chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Okay.
Nikifika chuo kikuu huko ni kama maji mtoni wa kuchota tu.
Mm.
Kwa hiyo
Hongoli, ulipomaliza mtihani wako wa form 6 ulipata division gani na mpaka ukajikuta chuo kikuu?
nilipomaliza form 6 nilipata 1 ya point 8. Kwa maana nilianza na PCB nilimaliza na CBG. Kwa hiyo nilikuwa na 1 ya 8.
Mm. Okay. Hongera.
Asante.
Pamoja na mafaili yote hayo Mungu alikusaidia.
Mungu alikuwa na kusudi na mimi.
Ndio. Chuo kikuu kwenye selections ukawa umechaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Hebu zungumzia juu ya maisha yako chuo kikuu cha Dar es Salaam yamekuwaje ukiwa kama mwanafunzi?
Nilifika chuo kikuu cha Dar es Salaam, nakumbuka ni kakaangu alinipokea. Alikuwa anaishi Bunju.
Tumbo moja.
Ni wa baba mmoja.
Okay.
Ndio.
Mm.
Alinipokea yule, niliishi kule, baadaye akaja akanionyesha mazingira ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaamini ni mtoto wa kiume. Kwa baadaye nilifuatia utaratibu, nikahamia Mabibo Hostel karibu na Riverside.
Mhm. Ndio.
Nilipoingia pale, kumbuka na mafaili kwanza, nilifika getini nikakutana na wale jamaa wanakaga pale, karibu kaka, sisi ni wapi? USCF, sisi ni CCT.
Mm.
Nikaona mambo mafaili mengi mengi, nikakutana na wale wa Pentecost wa Sabato, nikasema tulieni nakuja.
Mm.
Nakumbuka kuna mtu mmoja alichukua namba yangu, sijui ni nani, naye nilikuwa na haraka, nikaona ananipotezea muda. Kwa hiyo alichukua ile namba yangu akawa ananitumia messages za shalom shalom, nikaona simuelewi kwanza shalom mwenyewe mimi sijui ni nini.
Mm. Mhm.
Kwa nilipofika nilikutana na wale watu waliosimama pale. Ukiingia tu chuo kikuu pale, yaani unapoingia hostel kuna watu wanakuwa na miavuli ile wanakaa pale, aise karibu wewe nani, wanakuelekeza nenda pale.
Ndio. Yeah. Tuna
Niliwapita wale nikaingia hostel sababu nina faili langu.
mm.
Kwa nakumbuka nimefika chuo kikuu, mambo yalikuwa mengi, ila kitu cha kwanza kinanifurahisha ilikuwa ni event ilikuwa ya kuwakaribisha freshers.
Ndio.
Kwa nakumbuka pale wamekuja wasanii, kumbuka na faili la muziki, mimi na wasanii
Pete na kidole.
Walikuja pale, ndio nikasema haya mambo, mimi nimetoka Njombe kijijini, haya mambo sijaiyaona, ndio nimeona Dar es Salaam. Sasa ndio wakati wenyewe, ndio kwa mara ya kwanza wamekuja pale, nikalipia tiketi Millennium, kulikuwa kuna party usiku, nikaenda kule.
Mm. Mm. Mhm. Ulilipia shilingi ngapi?
Ilikuwa 5,000.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni ofa ya wanachuo. Kwa kule tukaenda disco.
Mm.
Sasa bahati mbaya moja na heka heka hizo zote. Huko nyuma nilishaijaribu faili moja ambalo huenda nimelisahau. La pombe nilishaijaribu.
Okay.
Kwamba mazingira sema hayakunikubali.
Mm.
Kwamba ile faili iliyosha kulikuwa kuna namna malaika wa zamu alikuwa amesimamia. Kwa sababu nikiwa na miaka 17 nilishaianza kunywa pombe.
Mm.
Achana na sisi kwetu kule kuna vitu kama ulanzi na mambo ya kawaida kawaida tukua tukiwa wadogo tunakunywa tu kawaida.
Ndio.
Ila sio kama ile walevi.
Mm.
Hasa ile nikaanza kujaribu kiu, vijana wenzangu wanakunywa pombe na mimi nipo naelelea sasa, jamani nakosaje?
Mhm. Mm.
Nikaenda kujaribu. Nakumbuka ilikuwa Christmas ya 2017.
Mhm.
Nilijaribu kunywa pombe ila nikaona bado siwezi.
Ndio.
Kwa ile faili halikufanikiwa. Hata nimemaliza form 6 bado nishaifika mazingira. Mwenyeji wangu anajua mimi ni mlevi, akaninunulia pombe nyingi sana ila
Umekuja chuo kikuu, mwenyeji wako
kabla hapo kabla sija chuo kikuu, narudi nyuma kidogo.
kabla. Okay.
Nimemaliza form 6 hapo, ananinunulia pombe, anazania mimi ni mlevi.
Mhm.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinashindikana kwangu. Nilijaribu kunywa mbili, ikawa nachukua bia nachanganyia na soda. Bia, kuna bia zinaitwa Serengeti, alcohol yake ipo chini kidogo. Kwa hiyo nikawa nachanganyia na soda ili iwe tamu.
Mhm. Bahati mbaya sijawahi kujaribu, kwa hivyo ninasikilizia tu maelezo yako, lakini sawa sawa.
Mimi experience yangu ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika chuo kikuu pamoja ndo nimeenda klabu, ila nafika kule nasikia maji 1000, maji 1000, bia 4000.
Aha.
Saa mi pombe ndio hivyo zilikuwa zinakataa, ila kiu ya kunywa ilikuwepo kwa sababu mazingira, marafiki zangu walikuwepo wengi wanaona kwamba ndio maisha yao. Mimi nitaonekanaje, nitatokaje na marafiki afu mimi mchovu?
Mm. Ndio.
Ila nilishindwa hicho kitu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hata achana na marafiki, ndugu zangu wa karibu wengi walikuwa wanatumia mvinyo.
Okay.
Kwa mazingira yalikuwa yananisupport kabisa.
Yana favor, ndio.
Yaani kulikuwa hakuna kipingamizi, ila kwangu mimi pombe ikawa chungu.
Kizuizi. Kwa hiyo hilo faili kidogo likawa haliko strong zaidi.
Halipo strong.
Mm.
Kwa nafika chuo
Ndio.
nikaendelea na maisha mwaka wa kwanza. Kanisa hapana. Mambo mengine yote
Hapa hapa chuo kikuu mambo ya kanisa.
hapana.
Mm.
Nikawa mabibo, nimekaa mabibo mwaka mzima, ila kanisani mara hii moja nilifika.
Ndio. Mwaka mzima kanisani umeenda mara moja.
Nilienda nikafika ibada ya pili. Sasa mimi ni mtu wa muziki, nikafika ibada yenyewe haina watu, haina vibe, nikaona hapana.
Okay, kwa hivyo vijana wanapenda ile vibe.
Nikasema ili hapana, nikaondoka.
Mm. Mhm, mhm.
Baada hapo sikufika tena ibadani.
Mm.
Nikawa mambo yangu mengi yanaendelea. Kwa mwaka wa kwanza bado naendelea na hekaheka, bado swala langu ni lile lile, mdomo mzito. Ila na kiu kweli aisee hapa kwamba yani kiu ni kubwa. Sasa nilikuwa nimepata mchumba mmoja alikuwa Njombe, yule alinizunguka wakati mimi nasema tunakuja chuo da, mwenzangu kumbe hakuomba chuo, sijui matokeo yake alinidanganya, nikasema basi
Mhm. Mhm.
haina shida.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nipo huku tukawa tuna mahusiano, nipo mwaka wa kwanza.
Mhm.
Kipindi tumekaa, baadaye akapotea kwenye simu. Kwa hiyo nikawa nimebaki tena hata ile kile kidogo kilichokuwepo nimejitahidi kufanikisha nacho kikapotea.
Ndio.
Kwa wakati na nipo huku chuo pia nikaendelea na mambo yangu, ikawa mimi mziki nilikuwa nahudhuria, nilikuwa na ratiba shule chuoni nitaenda, lakini ratiba ya klabu nilikuwa nayo.
Mm.
Na bahati nzuri kwamba ukikaa kutokana na akili zako unapata na marafiki wa kukupeleka.
Oh, ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikaa, baadaye nikawa nimepata machimbo ya mziki Kigamboni huko. Kwa hiyo ikawa weekend mimi beach nitapiga mziki pale hadi wanapofunga.
I see.
Kwa hiyo ndio akawa maisha yangu kwamba nilikuwa na marafiki zangu wanasoma IFM kwa wanaishi Kigamboni. Kwa hiyo nikienda kule wananipeleka, afu wenyewe wanawahi kuondoka, mimi nabaki kule kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kule nikaa mimi na mziki. Kila changamoto ni ile ile kule, kwa sababu mazingira ni watu ambao ukienda kule kama ukutana na mabinti ambao mabinti huenda hujawahi kutana nao, utawakuta kule.
Mm.
Utazikuta nguo za ndani zinavaliwa kule ambazo huku hata kuanikwa hazianikwi. Kwa hiyo nilienda kwenye mazingira ambayo nikakutana na mambo mengi, ila bahati nzuri kwamba kuongea bado mimi na mziki.
Mm.
Yaani kila nikaa, sio kwamba yani ningepata nafasi ule ujasiri au nikawa kwamba ujasiri wa kuongea huenda ningepitwa, lakini nguvu ya kuongea haikuwepo.
Hongoli, kama kijana, kama mwanafunzi, kuna maisha ambayo unayaelezea ukiwa campus, ulikuwa na muda wa kwenda kwenye klabu. Je, kulikuwa na vijana wengine, percentage ya vijana wanafunzi kwa chuo kikuu au vyuo vikuu, unaweza ukaisemeaje? Ni vijana wengi ambao wanakuwa kule au ni vijana wachache?
Kwa wengi wanaofika club
Ndio.
ambao anaweza akawa hawafiki club ni wale ambao labda wapo busy na kanisa, ila wengine hapo katikati hapo ni wale wasemi kwamba kule wapo huku wapo. Kwa mfano mimi nilikuwa nikija kufanya kwenye matamasha ya chuo ambayo yanafanyika chuoni, vijana marafiki zangu wengi tutakutana nao, ingawa si wale tuliokuwa tunasoma nao, kwamba mimi bahati mbaya kwamba nilikuwa kwenye kozi kidogo ni ngumu, kwamba ile kozi na watu wenyewe ni wachache, kwa ilikuwa inaweza ikawa keep busy muda mwingi.
Ndio.
Ila kwa wengine wengi starehe ilikuwa ni sehemu ya maisha, kwamba ukienda kwa mabinti ni sehemu ambayo ni ndio kwanza wamepata nafasi ya kwanza kuwa huru, kwamba ukienda kwa watoto wa kike hawajawahi kuwepo nje ya nyumba angalau hadi saa 3.
Okay.
Hasa mimi kama mimi nafika chuo tayari ni legend huko nje, nimekaa sana, yani nimewekewa vikao vya kurudi usiku tangu nikiwa na miaka 17. Ila ukienda kwa watoto wa kike ndio mara ya kwanza wanafika chuoni, ndio wanafika wanaanza saa 4 usiku, kumbe unaweza ukawa nje.
Ndio, ndio.
Wanafika saa 4 usiku sasa ndio wanakutana, kwa sababu ambao wenye wale ambao kama hao waliopo nyumbani saa 4 usiku hawapo nje, wanakutana na wale wa saa 4 sasa. Ndio faili na wenyewe wanapata mafaili ya kwao huko mapya. Kwa hiyo kwa chuoni siwezi nikasema ni asilimia kubwa sana ya vijana, ila ni wengi, sio wachache, ila ni wengi ambao huko tunakutana.
Ndio, ndio. Oh, kuna kitu na kukubalia. Ukiwa hapa campus unakuta yako magari mengi makubwa, madogo, magari ya kifahari ambayo unakuta yamekuja, yamepaki, yanachukua vijana. Lakini pia wako wengine haya magari madogo unakuta mtu ana appointment na mtu. Wako vijana wengi wanaondoka, na wengine unavyosema mavazi wanayoondoka nayo, wengine wanaweza vae vizuri, lakini kula nako kwenda kuna mambo ambayo tunajionea sio mazuri. Athari za vijana hawa au wewe katika mazingira ambayo umeyapitia, maisha hayo, mafaili ambayo sasa mengine umeingia nayo chuoni, unaenda nayo huko Kigamboni, umeita neno mashimo. Athari za maisha haya kwa mwanafunzi au katika jamii unaweza ukaelezea?
Ndiyo naweza kuelezea kwa sababu mimi ni shuhuda, nimepita huko.
Ndio.
Kwangu mimi huenda mengine hayajanipitia, lakini kuna wengine yamewapitia. Kwa sababu gani?
Ndio.
Leo hii mimi nimepitia hivyo vipindi, kwa mfano kuangalia picha za uchi.
Ndio.
Nimeangalia sana, lakini lile jambo nimelivuka. Ila kuna watu leo hii hizo picha za uchi zimeona kwamba leo hii ile yani zimeingia kwenye fikra zao kwamba maisha yao yote ngono ipo kichwani.
Wamelewa au kuna kitu kinaitwa addiction.
Wana addiction. Hasa addiction, kwa nini picha za ngono zina addiction? Zile ni filamu zinatengenezwa.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo havina uhalisia na mle vinaonyeshwa. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye ana uzoefu wa huko, huyo tambua msingi wake kwanza. Hata kama ataingia kwenye ndoa, msingi wake umeshaharibika.
Okay.
Tayari ana fikra tofauti kuhusu
Ndoa au kujamiana kwa maana.
kwamba ameshakuwa kuna, yani kule utajifunza kitu wanaita mabaradhuli wapo kule, kwa sababu kuna mambo mengi, yani ukienda kujifunza ubaradhuli wote utajifunza kule. Ukienda kwenye swala la mziki, mziki kwa vijana wengi hata sasa hivi wanaotusikiliza wanaweza kainua mawe kukupiga.
Ndio.
Mziki watasema sio shida, lakini kwenye mziki mimi nilikuwa ni mtu sana wa kuwafuatilia, baadaye nikawa shabiki wa yale maisha.
Yaani maisha yao ndio nikaona maisha yangu kwamba hata mimi naweza nikapita kule.
Ndio. Mm.
Nikaona kama njia yao inanifaa mimi.
Mm.
Na baada ya muziki haukuishia hapo, ndio kanipeleka unakopatikana ambako ni wapi? Ni klabu.
Ndio.
Kufika klabu kule kuna mambo mengi. Mimi nilienda nilirudi, ila kuna watu kule wameishia kule kule.
Mhm. Mhm.
Kuna watu leo hii wamekuwa addict wa pombe, kwamba klabu ukienda unakutana na vitu vingi. Kuna watu leo hii ni walevi wa kupindukia, ila ulevi haujaanzia tu, walianza mdogo mdogo, walivyoingia kule wameishia huko huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo klabu kuna vitu vingi. Huenda mimi kwenye swala la vilevi nilikuwa ni mzito, ndio maana sikupata ile bondi ya kuendelea kuwepo huko.
Mm.
Lakini huenda ningekuwa kwenye swala la vilevi, leo hii maisha yangu yote yangekuwa yameshaharibika.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo yale mafaili naweza nikasema kwamba hakuna hata moja ambalo lina faida, yani lililonisaidia, ila mengi ndio ukija baadaye unakuja kutambua mengi.
Mm.
Kwanza alikuwa ananichelewesha kwenye taaluma. Mimi huenda GPA ambayo nimepata ingekuwa ni sasa hivi narudi chuo, yale mafaili sina, ningepata first class
Mhm. Uliondoka na GPA gani?
ya 3.1.
Okay. Okay. Si mbaya na si nzuri sana. Hongera niseme kwa sababu uliweza kumaliza chuo na katika kuzungumza umezungumza umesoma kozi kidogo ngumu. Hata kuna vitu ambavyo nimesikia viko huko ndani ni vigumu, terminologies kama streptococcus pneumonia, pneumoniae, Vibrio cholerae, ninapatia
Pneumoniae. Ndio unapatia.
hey, terms kama hizo ni ngumu, lakini Mungu amekujalia umeweza kumaliza. Hebu zungumzia maisha haya, mafaili haya ambayo vijana wengi wanayo, na kuna wengine leo sio vijana, ni wazee au ni watu wazima, lakini mafaili haya bado wanayo. Wewe kama kijana hongoli, najua haujaoa, lakini hebu zungumzia turning point yako, maisha yako ya kiroho yakoje mpaka sasa? Nini kilitokea mpaka hivi ulivyo leo?
Kwa kweli nimeelezea mafaili mengi kwamba hadi hapo ukienda nimesema nilikuwa na mafaili matano, yaliongezeka mengi yakawa kwamba maana yalikuwa yamezalishwa yakawa mengi sana. Kama uasherati nikawa fundi sasa, nikawa nimefika sasa kwenye viwango vya juu. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi ya ovyo.
Mm.
Na Ukristo kwangu halikuwa, sikuwa na chembe hata ndogo ya Ukristo kwamba iliyobaki kwangu.
Mm.
Mimi nikawa mtu akiniita muhuni najisikia vizuri sana.
Sio Mkristo.
Sasa we mimi muhuni.
Ase mwanangu, mimi muhuni.
Yaani kama uhuni mimi ni muhuni zaidi yako. Kwa hiyo yani ile najisikia na feel proud nikiwa naitwa muhuni msela. Kwa hiyo ndo maisha yangu yalikuwa ni kama wasela kwenye, yani kwamba maisha yangu yakawa yapo yapo tu.
Mm. Yaani unajisikia fedheha kuitwa Mkristo, lakini unajisikia proud kuitwa muhuni.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ndo maisha yangu yalivyokuwa, lakini kama nilivyosema kwamba Ukristo nilikuwa nimeuacha, kwamba hali yangu ya kiroho na Ukristo wenyewe ulikuwa Ukristo wa kurithi.
Ndio.
Kwa hiyo habari za Kristo nilikuwa nafahamu kwamba huyo Kristo yupo, ila habari za Kristo nilikuwa sizifahamu, na uhusiano wa mimi na huyo Kristo haukuwepo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hadi nakuja hapo nilianza taratibu, kuna watu kadhaa, yani kuna watu wachache wali nipa msukumo sasa wa kuanza kufuatilia habari ya mambo ya Mungu, sio kumfahamu Kristo, kwamba kuna dada yangu mmoja ndo alinishauri kwamba nilienda kwenye huduma yake, akanishauri, wewe kijana, ni kijana mdogo, jitahidi wewe unasoma Biblia.
Ndio.
Hakunifanyia maombi wala kunishauri chochote.
Mhm.
Lakini bado niliendelea kusoma Biblia, washirati nikiwa nao, kubeti faili nyingine nilipata njiani.
Okay, kubeti. Mm.
Nilisahau kule hilo lilikuja form 2, yani beti iliingia kwangu nikiwa kidato cha pili.
Mm. I see, kuna mafaili mengi hapo.
Kwa hiyo nilikuwa na mengi betting, yani matusi yakawa bado kwa nasoma neno ila halinisaidii.
Ndio. Mhm.
Sina yani kwamba nasoma najua hichi kitu ni kosa ila siwezi kukifanyia kazi.
Mm. Mhm.
Baadaye ile ikanisaidia pia, nikarejea kanisani, nikaendelea kusali kila siku, nipo pale, kama kuimba nipo vizuri kabisa.
Ndio.
Mambo yanaendelea, lakini huyo Kristo namtaja pale kwamba Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu pia nilikutana na mazingira ambayo nilikuwa naamini kwanza walokole wanajifanya sana.
Mm. Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo nilikuwa naona walokole ni wapumbavu wamechanganyikiwa, ila mimi ndio nina akili.
Mhm. Ndio.
Kwa swala la wokovu sikuwahi liamini, kwa sababu mazingira aliyokaa nilikuwa naamini kwamba mtu, yani hakuna namna kijana anaweza akashinda tamaa ya ngono.
Mhm. Ndio.
Yani hakuna namna kijana anaweza akapita binti hapo asimwazie ngono, kwa sababu ndio akili ilikuwa ipo hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi nilitambua kwamba hayawezekani. Kwa hiyo nilikuwa naenda kanisani ila najua haya mambo ni kawaida, kanisa zima wanayo. Kwa hiyo siwezi kuyavuka.
Mm. Mhm. Okay.
Lakini nimeenda hivyo hadi mwaka 2023 mwezi wa 6,
Mm.
ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mhm.
Kipindi hicho ilikuwa nimetoka kwenye tamasha moja la uimbaji ilikuwa linafanyika pale Uwanja wa Taifa.
Mm.
Nilivyotoka bado nikasema ngoja niende chuo kikuu kule kuna marafiki zangu, kwamba kwa sababu gani nakuja huku chuo kikuu?
Mm.
Nilikuwa na marafiki zangu walikuwa nasali hapo CCT, walikuwa wanaitwa kuna Hurumaeli, Obadia na Obedi, walikuwa ni pesa wale walikuwa wanaenda twenzetu kwa Yesu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Nikasema hawa jamaa kumbe kwa Yesu kuna rumba huku, afu hawaniambii kila siku mnaenda kwenye madisco.
Ndio, kwamba kumbe twenzetu kwa Yesu inalipa. Ndio.
Kwamba kumbe haya mambo yapo.
Ndio. Mm.
Ila nitoka zetu kwa Yesu, nilikuwa na mchumba pale, tukaendelea na maisha yetu kama kawaida, washirati kama kawaida, mambo mengine yakaendelea. Sikupata ule mwamko kwamba ndio nilijifunza, nikapata faili la muziki kwamba kumbe huku nako kuna muziki.
Okay.
Ila kuhusu mwamko wa kuacha njia zangu haukuwepo, ile nguvu sikuwa nayo.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku hiyo nimefika ibadani
Yaani sasa ulipofika CCT.
CCT hapo Mlimani, nilikuja kuwasalimia marafiki zangu kwamba nione ibada inaendaje.
Ndio.
Ndugu zangu wale walionikaribisha kule karibu, nikasema ngoja nikawasalimia nione kwamba hata mwenzao bwana nimerudi kundini, ingawa sio kivile ila nipo.
Ulikuwa ulipokuja ibadani ndani yako unakuja kuchunguza kama kuna vibe, eh? Ah,
Nilikuja kuwasalimia ndugu jamani, kwa sababu ukenda hata wengi wakiniangalia hapo waweza wakashtuka.
ndio.
Wanaweza wakashtuka sana huyu, kwa sababu wananifahamu, kwa sababu wanajua ibada iko.
Mm, mm. Ndio, ndio.
Nikasema ngoja leo nikawasalimie, niende ibadani nikaone kulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nilifika hapa miaka yangu mitatu ndio nakuja kulifahamu kanisa ambalo wanachuo wenzangu, wanafunzi wenzangu wanasali.
Ndio.
Kwa hiyo nilifika hapo, ibada ikaenda vizuri.
Mhm. Ambapo ilikuwa ni ibada ya ngapi?
Ilikuwa ni ibada ya kwanza.
Ya kwanza, okay, ambayo ni ya saa 1 hapo CCT Yombo 5.
Ilikuwa saa 1. Kwa hiyo nilifika pale kwa sababu nilikuwa simfahamu mtu, kwa hiyo nilifika nikapiga siti yangu, ila nikaona tu wale marafiki zangu wapo na media team pale wameshikilia kamera, nikasema nitawakuta baadaye.
Mhm.
Kwanza watashangaa kuniona mimi huku.
Okay. Kwa hiyo Obadia yule mmoja na alikuwa anashika kamera nakumbuka, ndio.
Ndio. Na Huruma ile naye ilikuwa ni hivyo hivyo.
Oh yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikasema ngoja nitawasalimia baadaye.
Mm.
Kwa hiyo nilienda pale vizuri kabisa. Muda mambo pale mambo yalikuwa mengi, lakini muda wa neno umefika. Nakumbuka neno siku ilikuwa inatoka Mithali 3. Anakuambia mtumaini Bwana, usitumaini nini akili zako.
Mhm.
Ndio alikuwa analifundisha pale.
Nili.
Tulikuwa tunaelekea kipindi cha mtihani. Kwa hiyo nadhani nilikuja kwa ajili ya watu ambao wenye msuli pasho, ambao wanatakiwa wanahitaji faraja, nguvu ya kuwasongesha mbele.
Mm, mm.
Kwa hiyo lilipigwa neno pale, lakini mwishoni kilitajwa kitu kimoja kwamba mwishoni ukaanza kusema maneno kwamba ulifika, umehubiri, umefika mwisho.
Mhm.
Ukasemaje? Ukawa unataja sasa yale, kuna yale maovu unataja, huenda wewe wazazi wako wamekuleta hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, umepita kwenye nini sijui, umelala na kina nani, yakatajwa mengi. Kama leo hii upo tayari kumpokea Yesu Kristo, weka mkono wako juu. Kwa pale yakatajwa maovu mengi na yote yalikuwa ya kwangu. Kwa
Kwa hiyo wakati nataja hayo ulikuwa unajisikiaje moyoni?
sasa nikasema mchungaji kwanza amenimind.
Ai.
Kwamba mchungaji mbona kama tulikuwa wote, kwamba leo ametaja summary ya dhambi zangu zote.
Mm. Faili zote zimetajwa. Eh.
Nikasema sasa jamani, hapa anafanyaje? Kama upo tayari kumpokea Bwana Yesu leo, Asubuhi ya leo umesema maisha yangu na yakabidhi kwa Kristo. Kama kawaida nilikuwa nimeshashiriki mambo mengi, kwa mkono juu niliweka vizuri kabisa.
Mhm.
Sasa nikajua lile swala ni la kanisa zima la mkono juu, weka mkono juu. Wa pembeni hakuweka, akanizunguka.
Alikuwa baba, mama, dada, kaka.
Alikuwa binti, akasema weka mkono juu.
Okay.
Yeye mwenzangu hakuweka. Hapa nikaona mbona hao hawajaweka?
Mhm.
Nikaangalia nikasema hii imekaaje? Ila haina maombi leo si ataongozi.
Haijatulia hapa.
Akusema tu nitakili hapa hapa, hamna shida.
Mm.
Lakini swali lililofuata nakumbuka akasema hivyo hivyo ulivyoweka mkono wako juu usishushe. Hapo nikasimama.
Mhm.
Hapo nikataka nishushe, binti akaachia nafasi
Unamaanisha nini? Huyo mliyekuwa mmekaa naye akakupatia nafasi upite?
ya kupita. Sasa nikasema hapa nafanya vipi? Kumbuka hapo mle kanisani kuna marafiki zangu nasoma nao.
Ndio.
Yani mimi nipite mbele wapo pale. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anaimba praise team muda huo kipindisho katika enzi zangu za hovyo nishaimtokea, afu akanikemea.
Tunampa big up huyo dada na okay. I say hongoli, yes, hiyo nimeipenda.
Kwa yule binti nilienda
Ndio. Kwa hivyo huyo dada uliyemtokea yuko pale mbele na wewe umenyosha mkono alafu uelekee pale. Aha.
Kwa lilikuwa ni zoezi gumu kwa sababu yule binti nikikumbuka nikiwa mwaka wa kwanza niona yes, huyu anafaa kuwa wife material. Sasa mimi sina mpango wa kuoa. Mawazo yangu yananifikisha kule kwenye mafaili yangu kwamba huyu ana sound vizuri.
Ndio.
Kumbe alifika akanikemea kemea.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema sasa hapa naingiaje? Yule dada ameacha nafasi, nikasema basi wenzangu wote wameenda, ngoja na mimi nisimame.
Mm. Mm.
Nikasimama pale. Sikuwa na, kwa sababu nimeambiwa ninyoshe mkono, nikaenda pale mbele.
Ndio.
Nikaongozwa sala ya toba vizuri kabisa.
Mm.
Baada ya kutoka pale ilikuwa ni ibada kama kwanza sikuwasalimia wale jamaa ambao nilikuwa nimekuja kuwafuata.
Unajua unazungumza hivyo, wakati tunakutana nilikukumbuka ulikuwa na panki fulani hivi.
Kimsingi kipindi hicho nikiwa chuo nilikuwa naelekea ndoto yangu nilikuwa nahitaji kuwa comedian. Kwa nilikuwa nimeanza maisha ya kisanii mapema. Naona hata nikiwa chuo, achana na kunyoa hivi, nilikuwa nimenyoa vizuri, nimenyoa panki moja, kuna kipindi nilikuwa napiga hadi ways na way kichwani. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nimepiga panki, nimekula sendo kwanza, nilikuwa sina mitoko ya kanisani.
Mm.
Kwa nipo na sendo zangu pale za kibisho, nikaingia.
Ndio.
Kwa wakati nakuja pale niliongozwa sala ya toba.
Mm.
Baada ya kumaliza pale sikuwa na story sana nyingi na watu, kwa sababu nilivyotoka pale nilikuwa nimekaa kwamba niliyokutana nayo haya, kwamba nilitegemea kitu kwamba nikifika kule mambo yale, ila nilivyotoka pale nikaona ngoja niende nyumbani.
Ni kama uko disappointed. Mm.
Lakini baada ya kufika nyumbani ndio kitu kina,
Kinaanza kusinki huko ndani sasa.
kwa sababu kuna mwimbaji mmoja anaitwa Gwamaka Makalinga aliimba kwamba jinsi unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyoanza kuona hatia, unaanza kujiona makosa yako, sasa sehemu vitu ambavyo havipo sawa vya kuvirekebisha.
Mm.
Yaani kwamba unavyozidi kumjua Mungu unaanza kutambua kwamba hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwa siku ambayo nimeongozwa sala ya toba nilitoka kawaida, ila baada ya kufika nyumbani kuna vitu msukumo sasa ukaanza kufa, kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviwekea kipaumbele. Nilikuwa ndoto yangu mimi hata nikiwa na marafiki zangu nilikuwa nawaambia kwamba jamani, mabinti hawa wazuri wa chuo hawa wanatukataa kwa sababu hatuna keshi kubwa. Tukishapata pesa tutarudi hapa na sisi tutimize kidogo wenzetu waliko.
Mm. Mm.
Kwa yale mambo yale mafaili kwamba nilikuwa nimejenga kwamba fikra zangu zimewaza sana ngono, zimewaza starehe. Lakini baada ya vile kutoka pale mwamko ukawa haupo. Yale mambo ambayo nilikuwa nimeyapa kipaumbele nikaanza kuona hayanifurahishi tena. Kwa sababu kipindi hadi nakuja hapa, yani nakuja kanisani nilikuwa na mchumba.
Mm. Okay.
Na ule tuseme mchumba ni kama mke, kwa sababu ilikuwa kawaida, naye anajua kabisa nikitoka kanisani nitamtafuta. Ila kumtafuta alishangaa sina story sasa.
Okay.
Story zimekuwa.
Una pambio.
Yani ma story, yani kwamba nimerudi hali yangu ya mwanzo. Sasa nilikaa vile, baada ya muda mazingira nikaanza kumuuliza kwamba kwa kweli si kwanza kwamba ise nilizima simu, hapana.
Nikaenda kumweleza kwamba ndio, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe amezaliwa kwenye Ukristo. Nikamwambia Bwana, kama ni mimi kwenye huu mstari nimeuvuka, nimemkiri Kristo kwa hili jambo, kwangu mimi sina mwamko tena, kwamba sasa hivi huenda tumekosea, ila sasa hivi sipo tayari kuendelea kukosa tena, kwamba kile sina msukumo tena, kwa hata sasa hivi tukikaa hatuwezi tukadumu tena mimi na wewe.
Mm. Mm. Wow. Mm. Mm. Mm.
Kwa nikaliacha faili la matusi.
Mm.
Toka hapo sikuwahi nyanyuka kinywa changu, sikuwahi tukana tena, kwamba kuanzia hapo matusi nilikuwa nafahamu matusi ambao kwamba dictionary wakitaka niandike yalikuwa hayaishi, ila kuanzia pale msukumo ukapotea.
Wow. Mm.
Yale mambo ambayo yalikuwa faida.
Ndio.
Mziki nilisikiliza baadaye, kila siku ilikuja sauti moja tu. Nilikuwa napita Instagram naangalia, tukiwa chuo kuna wifi nyingi, unajua kuna vitu vya bure bure, mnaanza kuanza kuperuzi na mambo ambayo hayana msingi.
Ndio.
Nakumbuka nikiwa nimekaa jengo moja la chuo, nikaona mziki. Roho ananishuhudia kwamba hichi kitu sio sahihi, ila kuna vile unajifariji kwamba hapana, kwani kina madhara gani?
Mm.
Ila nikaanza kumbe unachokisikiliza kinarudi kwenye fikra. Nimevuka kwenye mtihani wa ngono, ila kinachosikiliza kina
Kinakaa huko ndani.
kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kusikia.
Sasa ninachokisikiliza bado kinaendelea kunikumbusha kule kule mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa jambo hili tena ikabidi nilivuke tena.
Ndio.
Kwa sababu gani? Nilikaa siku nikasema hivi, chanzo ni nini haya? Haya yanatokea kwa nini? Kwa sababu ninayafuata.
Ndio.
Kwamba muona nikatambua ile jambo, kuna kama nataka kunikumbusha nyuma. Nilikuwa na simu yangu, nilikuwa nimewafollow wasanii hata sijui 100 wanafika.
I see.
Yaani nilikuwa simfahamu mwimbaji hata, yaani waimbaji wangu walikuwa kina Rose Muhando, nilikuwa wale wa miaka ile nilikuwa nawafahamu. Mimi habari za kina Dr. Ipyana sijui wapo huko, mimi hata nilikuwa siwajui.
Ila akina Diamond, akina nani yule mwingine
Yaani kuanzia wale wote nimejaza mafaili yao, ukienda na nyimbo zao, ukienda ndoto yangu ni kuchimba zaidi kwenye muziki.
Ba, eh? Mm.
Ila ukiniambia gospel, waimbaji wengi wa gospel nakuja kuwafahamu baadaye kwamba ise, kumbe kuna waimbaji wa gospel wanafanya.
Mm.
Kwa hiyo nakuja ile nikaanzaga hatua ya kwanza, nikafuta kwanza vile vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya niwasikilize, niwafuatilie. Kwa
I say kuna kitu kikubwa hapo umezungumza. Ukitaka kushinda faili hili ambalo umebeba wasanii wa muziki ambao ukweli ni kwamba wanakupoteza au wanakujaza kiu ya mambo ya kidunia, kumbe kuna yale maamuzi unayoyafanya ya kudelete, ya kuachana na kufollow vitu kama hivyo. Kuna kitu kikubwa hapo umezungumza. Ndio.
Ndio kwangu mimi likawa la kwanza. Kwa sababu gani? Nilifuta, yani kwanza nienda ni unfollow wote na zile timu kwamba media zote ambazo zinaelezea mambo yale nikaachana nazo.
Okay.
Baada ya hapo kile kwa yaliyokuwa yanajiri sikuwa nafahamu. Baadaye nikagundua kumbe kwenye simu yangu nina nyimbo zao, na ile simu bahati nzuri ilikufa.
Mm. Okay.
Kwa ile faili ikawa limeondoka, nikawa na simu yangu hii hapa. Kwa yale mambo yote ambayo muziki tena ile faili ikawa limeondoka.
Mm.
Nakumbuka hadi kabla sijampokea, nilikuwa kwenye betting, nilikuwa na mpango wa kufanya betting kama kazi.
Okay. Faili jingine hilo ambalo ulilitaja, ndio.
Nilikuwa nahitaji kufanya betting kama kazi, kwamba nilikuwa nafikiria kwamba jinsi ya kufanya betting professional kisomi kama iwe mradi kwangu. Nakumbuka nishaifanya nikiwa chuo, nilipoteza kama 200,000 kwa siku mbili nikiwa chuo.
I say
200,000.
ni wewe tu au wako vijana wengine wanafunzi wanaofanya betting?
Betting ni kwa vijana wengi.
Mm.
Na wengi betting ni kama pepo ambalo linakuvuta unatarajia. Yaani ni kama ni kuna story moja tulikuwa tunafundishwa tukiwa wadogo kwamba fisi ni mzee wa tamaa, ambao unaweza ukashika mnofu hapa akawa anakufuata anatarajia utaudondosha. Ndivyo ilivyo betting.
Mm.
Kwamba tukikaa unaangalia ule mnofu uliopo kwenye makampuni, ile hela unaona kama kesho itakuwa ya kwako.
Okay.
Lakini uhalisia ile jambo nilifanya, ila nikaja kugundua kwamba nilianza kuweka 100,000 ili nipate 200,000. Baadaye nilifika 300,000, baadaye nikaliwa yote, nikawa nimebaki na
Kijana mdogo, kijana ambaye amemaliza chuo kikuu Hongoli, Ninapenda kukushukuru kwamba katika mazungumzo haya kuna vitu vingi sana ambavyo umevizungumza. Uhakika nilio nao ni kwamba wako vijana wengi wako kwenye mtego wa maisha kama haya, na ukweli ni kwamba tukiangalia maisha ambayo umeyapitia Hongoli, mpaka umemaliza chuo kikuu, naamini ya kwamba kuna maisha mengine ambayo wakati mwingine unaweza ukatuelezea maisha yako baada ya kumpokea Yesu, umeishi namna gani, uko namna gani. Lakini ili kumalizia siku hii ya leo au katika kipindi hiki, ninachotaka kusema vijana na kila mmoja wa Tanzania ni kwamba katika maisha haya tuliyo nayo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wako vijana wengi kama kijana Hongoli ambaye amebeba mafaili mengi. Umetoka nayo form 1, form 2, form 3, form 4, umevuka nayo kaenda A level. Hebu imagine faili la uasherati, faili la ulevi, faili la matusi, faili la kubeti, na vijana wengi pesa zao zimechukuliwa, zimeliwa, na wengine vijana wanashindwa kuperform masomo yao vizuri, wanaenda machimboni au kwenye mashimo kule maeneo mengi, sio Kigamboni peke yake, yako maeneo mengi hapa Dar es Salaam. Lakini sio hapa tu Dar es Salaam, tunazungumza na vijana walioko hapa Tanzania, nje ya Tanzania. Mungu amekupa nafasi ya kuingia chuo kikuu, fanye masomo au vyuo vya kati. Ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatarajia aje akutumie, lakini kama kuna mafaili, na haya mafaili katika mazungumzo yetu ni si mafaili salama, si mafaili mazuri, ni mafaili ambayo yana rangi nyeusi. Kwenye maofisi kule huwa kuna kitabu kinaitwa Black Book. Yani ukishaandikwa huko basi labda ni utovu wa nidhamu au kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika na vinasababishia hali ya hatari ya mwenendo wako katika kazi. Sasa vijana wengi wanaishi au wana mambo mengi, na wengine najua Hongoli wakati mwingine unaweza ukatuambia, lakini wako vijana wameambulia magonjwa kama ukimwi, wengine wameambulia kuwa vilema, kuwa na ulema, wengine wameambulia kuua watoto kwa sababu mimba zimeingia bila kutarajia, wengine wameacha masomo, wengine wameingia kwenye wizi, wengine pesa ambazo wazazi walitakiwa wazitumie wafanye kitu fulani. Maisha ya hawa wazazi yamekuwa katika hali ya kufanya kazi kwa bidii, lakini kuna mtu ambaye anatumia pesa hovyo. Vijana ni nafasi nzuri. Sauti ya kijana Mkristo mwenzetu kama Hongoli ambaye amepita kwenye wakati ambao ni mgumu, mimi niuite mgumu kwa sababu kwanza hakuwahi kumkiri Yesu, japo alikuwa CCT mzuri au mluteli mzuri, au wako watu wana madhehebu yao. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mimi ningependa kukushauri kijana, usione aibu. Hongoli yeye alikuwa naona ni fahari kuitwa muhuni na sio kujulikana kama Mkristo. Mimi ningependa kusema wako vijana wenzako kama Hongoli ambaye alifika mahali mafaili yale likaanza kuwa deleted moja baada ya jingine. Matusi kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu ilianza kushughulika faili baada ya faili. Leo Hongoli kijana ambaye atakuja kutuelezea anafanya nini, na mtazamo wake sasa ni nini. Lakini kijana ambaye umezama mahali, inawezekana umezama kwenye ulevi, umezama kwenye kubeti, umezama kwenye ulevi, umezama kwenye mambo mengine mbalimbali ambayo yanakuangusha na hata yanaliangusha taifa letu. Maana wako vijana ulevi unawafanya wasisome, mwishowe nguvu kazi. Hebu imagine HELB inakuazima, inakukopesha Pesa usome, na kuna watu wengine wanakosa nafasi hizo za kupata mikopo, lakini wewe unapewa mikopo, badala ya kutumia mkopo huo kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya kula chakula ambacho kitakupa nguvu endelee kuishi, lakini huo mkopo wengine wanautumia kwenda kubeti, wengine wanautumia kwenda kuhonga, wengine wanautumia kwenda kulewa. Sasa hata serikali tunailisha hasara mahali fulani. Tanzania tunaweza tukabaki kuwa maskini na mtazamo usio mzuri kwa sababu ya vijana wenzetu ambao mindset zimekamatwa, miili yao imekamatwa na upande wa ibilisi ambaye hatutakii mema. Mimi ni kushukuru kwa kufuatilia mazungumzo haya, kijana ambaye hajaona haya kueleza maisha yake. Na by the way, ulioyaongea ni kama ambavyo ulivyoeleza siku ile na hubiri, unasema ni kama nimemind maisha yako. Wako vijana wengi ambao unasema mwanangu, mbona huyu anatuexpose, mbona huyu anaongelea maisha yangu. Wako vijana wengi ambao wengine labda wamefukuzwa shule kwa sababu system imemkataa, GPA au tabia au, na kuna vijana tunao hapa Dar es Salaam wanawadanganya wazazi wao ya kwamba bado ninasoma, kumbe mtu system ilishamtema, sio mwanafunzi tena, lakini wazazi wanatuma pesa, wazazi wanatuma pesa. Wengine wako addicted kwenye pombe, wengine wako addicted kwenye madawa na vitu vingine mbalimbali. Hongoli kijana ametusaidia mambo mengi. Mimi ningekushauri kijana, nikukaribishe, fuatana na kusikia sasa kijana mwenzetu ambaye amemaliza degree ya microbiology, ndivyo ulivyoiita microbiology.
Microbiology ndio.
Yaani unatazama vitu ambavyo ni vidogo vidogo, huwezi ukaviona kwa macho haya. Kijana huyu, na baadaye atakuja kutuambia sasa hivyo vitu anafanya nini, what is he doing. Lakini ni kushukuru Hongoli kwa muda wako ambao umeweza kuutumia kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania. Na jua haujazungumza na Wakristo peke yake, umezungumza na Watanzania kwa ujumla, wanadamu kwa ujumla, hata kama si Watanzania. Neno fupi la mwisho kwa leo kuwaaga wasikilizaji wetu.
Neno fupi ambalo ninaweza kusema kwa wewe unayenisikia kwamba Yesu ni halisi, sio habari za kusadikika, kwa sababu huyo Yesu ninayemtaja hajaonekana kwako mchungaji, hajaonekana kule Nazareti. Ambao wananifahamu mimi wanajua historia ya maisha yangu, wanajua nilikokuwa, lakini leo hii, hadi leo hii hapa nilipo, unavyoniona leo, si mimi niliyejibadilisha, huyo Kristo yupo, huyo Kristo ndio amenibadilisha. Kwa neno moja ninalotaka kusema kwa anayenisikia kwamba haijalishi yupo mbali namna gani, Yesu bado ana nafasi kwake, kwamba Yesu bado anampenda, kwamba hakuna maisha ambayo unaweza ukayafanya kama kijana ukawa na kesho bora. Haijalishi ukawa na fedha, ukawa na elimu, bila Kristo ni kazi bure. Hauwezi ukawa na future yenye malengo kama hauna Kristo. Kuna mengi ambayo utayafanya leo yakiwa sahihi, ila mwisho wake ni mauti, mwisho wake yatakuwa ya kuumiza. Kwamba kwangu mimi kuna mengi ambayo huenda ningepita kwangu kipindi hicho yangekuwa sawa, lakini mbele yangekuwa yana matokeo mabaya. Kwa hiyo mtu ambaye yupo na Kristo atajizuia kwa yale machache, atapata nguvu ya kujizuia kwa ajili ya starehe ndogo ili afike kwenye mambo yaliyo bora. Lakini ambaye hana Kristo ataiharibu hatima yake kwa kushikilia mambo ambayo yanamfurahisha sasa.
Okay. Hongoli, Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
Ni mauti.
Unaweza ukadhania maisha yako ulio nayo, ukiyatazama, ukiyapima, ukifagiliwa na watu, oya mwanangu uko poa, mwanangu tuibuke zetu, ukaona kuwa ni kitu safi bora, kama ambavyo alikuwa anaona kuitwa muhuni ni kitu kizuri, lakini kumbe ilikuwa ni njia ya upotofu. Kijana, mimi ni kushukuru mtu yeyote ambaye umefuatilia mazungumzo haya, hata kama ni mzee, una watoto, Naamini ya kwamba imekusaidia. Tukukaribishe wakati mwingine Hongoli atakapoendelea sasa kutuambia maisha yake ndani ya Kristo yako namna gani. Biblia katika Wagalatia 2:20 nasema nimesurubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena, sasa ni hai, eh? Sasa ni hai wala si mimi tena. Kuna maisha ambayo sio ya mtu yeye kama yeye, lakini mtu akiwa ndani ya Kristo, Yesu akiwa ndani ya mtu, maisha ya mtu huyo yanakuwa tofauti. Tukuage kwa kusema asante kwa kutufuatilia. Hapa ni Sauti ya Kijana Mkristo, CCT UDSM Chaplains, na kukaribisha tena. Mungu akubariki, tuonane tena. Hongoli, karibu, na Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Amina.
Amina.
Asante sana.